Ehe, umeniitia nini?
Kunywa kwanza kinywaji. Hivi Mbungu, kwa nini umeamua kumove on kwa haraka hivyo? Hivi utajisikiaje ndo lile jibu lako la kila siku leo nikakwambia nimekubali?
Sometime yes, sometime no. Ah, hiyo nitaweza nikakwambia umeshachelewa. Kwa sababu mimi tayari nimeshaoa.
Mke wangu anataka unilishe naye karanga moja moja. Muda wote nafaka mimi mwenyewe tu.
Nyo akulishe nani? Domo kaa kibakuli. Ovyo. Unajichekesha nini? Alafu ngoja nikuulize kitu. Naona hapo kuna vitu sivielewi humu ndani ujue. Tokea nimefika hapa kwako hapa, naona tu madera tu. Na simu zako hapo zinaingia hapa, naona tu wanawake wanawake. Mara anakuja mwanamke anakuulizia, mara hivi, yani sikuelewi ujue. Hem, nipe siri ya mafanikio yako hapa nyumbani.
Mke wangu na ushaanza matatizo yako naye rafiki yangu Unajua bana, yule mwanamke alikuja siku ile hapa ndani.
Eh.
Hapa alikuwa anagonga mlango siku ile hapa. Yule mwanamke alikuwa anamuulizia Kaukwaju.
Kaukwaju, hapo umenikumbusha. Ehe, Kaukwaju ni nani?
Kaukwaju ni mdogo wangu.
Naelewa kama umeoa, lakini mimi niko tayari kuwa hata kibenteni.
Kwa unavyoongea
We, yani kumbe wewe mwewe. Yani mimi muda wote nimekaa nje pale natafuta funguo sioni, kumbe wewe upo huku na wanawake zako unakula maisha, si ndio eh?
wewe hujui siku zote funguo tunaweka wapi? Eh? Iko pale chini kwenye ile tunalofutia miguu.
Aha, kumbe yule ndo mwanamke wako eh?
Wewe si umenikata wewe? Wewe kila siku nakubembeleza unitaki. Sasa mimi nifanye nini?
Basi fresh, haina shida. Majibu yote utakuja kuyajibu nyumbani.
Ehe. Tuweza tukaendelea na mazungumzo yetu.
Haya, vipi amemind au?
Hapana, nimemwambia ni rafiki yangu, nimesoma naye. Basi.
Haya, vipi hilo jibu langu sasa?
Ipoje?
Ni dogo fulani hivi ukimwona kama chepele machepele fulani hivi, yani ana mawenge mawenge, yani ukikutana naye barabarani lazima unamjua kama kachizi fulani hivi. Sasa hivi hayupo. Amesafiri kidogo, ametoka siku mbili za katikati, kwa ana kama wiki mbili hivi hayupo hapa nyumbani.
Haya sawa.
Ushaanza kumpenda Kaukwaju au unamjua Kaukwaju?
Hii?
Twende kanieleze sasa.
Oe. Achia mkono. Subutu siku nyingine kunigusa hata kopi. Gusa, piga. Nyo, ndakupiga vichwa.
Wenzangu nayo utani wewe. Ngoja niweke vizuri dela lako.
Emu.
Sasa hivi.
We Mbungu, njoo njoo hapa nina maongezi na wewe.
Ehe. Haya. Niambie.
Hivi mimi nina kasoro gani unavyoniona? Kwa mtazamo wako tu mwenyewe ukiniangalia nina kasoro gani? Mtoto rangi ya mtume, eh? Mtoto kipotabo. Sina mambo mengi, ni kama unavyoniona kidogo mambo. Na kushangaa upo sehemu za starehe na mshangazi kama yule. Tena mnakula maisha kabisa, hata mpango wa mimi hauna.
Lakini wewe ulinikataa.
Sio kama nilikukataa Mbungu, yaani mimi jambo lako nilikuwa nalifikiria mara mbili mbili.
Yaani mwanaume wa ovyo huyu. Jamani. Tumeanza kuzoeana humu ndani, si ndio? Yaani anaondoka haniagi. Yaani simuelewi. Muda wote ni kuzurura tu. Anaona anaishi na kingwendu kingwendu lile. Yaani sasa leo akitinga tu hapa leo, majirani mtaa mzima watajua. Yaani leo atajua humu ndani kaingiza chombo. Yaani chombo. Yusufu, njoo hapa.
Lakini mke wangu, usiache hata kidogo mimi nijitetee, unisikize mimi niko wapi.
Njoo hapa, nikufuate.
Ah, basi sana.
Piga magoti. Ehe, haya, jitetee, niambie ulikuwa wapi na hujaniaga?
Siku nikupe jibu lako kamili.
Sasa kama ulikuwa unayajua hayo yote, kwa nini tulikuwa tunakaa tunakimbizana humo ndani kaa kuku? Mara baru mpaka nje. Nani mwenye shida kama sio wewe?
Tatizo lako wewe sio muelewa. Yale mambo hayataki haraka, hayataki papara. Yaani mdogo mdogo mambo yananyooka. Wewe unataka papara papara kitu gani? Sasa sikia nikwambie, mimi nishakukubali, nishakuelewa sasa tunafanyeje?
Haya, poa.
We Mbungu, kwa hiyo ndo umenikubalia au?
Lakini na mimi nimejirahisisha. Ananichukuliaje? Hata na mwanamke wa ovyo kweli. Niachane nayo tu, nimejirahisisha sana.
Unajua mimi nimeitwa ofisi ya serikali, kuna mataratibu ya masuala ya takataka hapa nyumbani. Watu hawatoi hela za takataka. Kwa sasa nimeitwa pale ili nikazungumzie hiyo kesi. Kwa hiyo nimekusikiliza pale kwa mwenyekiti pale.
Aha. Una hakika ulikuwa serikali za mitaa?
Kabisa kabisa mke wangu.
Kwa hiyo wewe hela kutolea taka huna, ila kuungana nake unayo, si ndio?
Ah, sasa mimi yani nimeitoa jambo hilo. Hiyo wanawake watoka wapi tena mke wangu?
Yusufu, ushakupigwa na ziwa wewe?
Ah, hapana sijafika.
Sasa subiri. Naenda serikali za mitaani, na wala kunyanyuke, subiri. Ukiinua miguu yako hapo, ukae hapo hapo. Naenda hapo kumuuliza serikali za mitaa kama ulifika au ulienda kwenye umalaya wako. Ola kwa uinuke. Ukitoka ziwa linakuhusu.
Shabananga hapa. Kwanza sijaenda ofisi ya serikali. Ah, wewe nikuta.
Yusufu, si nimemwacha hapa mimi Yusufu. Yusufu! Mungu wangu. Alikuwa hapa, nimemwambia akae hapa, pige magoti hapa, narudi sasa hivi. Kashaondoka. Alafu huko nilipoenda hajafika. Kanidanganya. Ngoja arudi kudadika.
Oyo. Kidume sasa nimefika na tamba. Mtoto wa Kizalamo. Eh? Yaani chini kitibutibu kimeondoka hichi kitakuwa hiki. Eh? Au kimenitegea. Ah, mlango umefungwa bwana. Ah, fadhali. Sasa hapa mimi hapa. Ngoja nifungue mlango mapema kwanza hapa. Hapa. Naenda kujipikia kwa goli kangu vizuri na kula na shiba mtoto wa kiume. Naenda kukaa maskani. Akiniona kama sio leo, kesho au jioni kirudi kimeshalala tayari zamani. Ama najikaa kwenye sofa tu. Sina hata pressure. Nikiamka mapema wa kwanza mimi. Saa 12 sipo. Wewe. Ewa. Ukizaliwa mwanaume we ujue jama, kila kitu kwako kinakuwa cha kibabe.
Karibu mme wangu. Ehe, haya. Ukuje. Ulienda wapi? Ulienda wapi? Nakupiga kichwa. Kichwa. Lala huko huko, usirudi hapa. Yaani leo kikirungu mpaka kikuishie mwilini. Mshenzi mkubwa yeye.